Gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba yafuata Yanga, Luis karudi upya. Bana, kuna mtu ana chochote cha kuzungumza kuhusiana na Jose Luis Miquissone? Eh? Bana, unasemaje bana? Miquissone amerudi.
Oa, huyu ndugu yangu Konde Boy namtaka sana. Najua watani wa jadi wa Simba na Yanga alichukua kijiji kizima. Sharifamu, baada ya kuchukua kijiji kizima, leo ndugu yangu namtaka arudie tena, achukue kijiji cha Yanga awapeleke mahakamani akawashtaki. Sababu huyu mzee Luis Miquissone bingwa kwa ushtaki wana Yanga. Sasa mimi namtaka tena rejee tena kwa Ligi ya Mapinduzi awashtaki tena awapeleke mahakama ya Uholanzi. Sina nyingine tena.
Haya, sawa, hauna baya.
Eh? Mtakutia neno? Masai unasemaje?
Kwa Luis Miquissone hakuna mtu ambaye ajui. Kwa mtu yoyote hamna mtu ambaye amjui Luis Miquissone kwa hapa Tanzania. Hamna kabisa. Tuseme ni jambo tu la muda kidogo, kupewa muda acheze Miquissone, maana bado ni mzuri na alafu napo muonekano wake bado ni mdogo sana. Kwa hiyo kikubwa kwa uongozi wa Simba tunamuomba Miquissone apewe muda wa kucheza vizuri bila kuangalia maneno za watani. Hiyo ni mdomo tu za watani. Kwa hiyo kwa Miquissone bado tuna imani naye kabisa. Kwa Miquissone. Kwa hiyo jitahidini, mpeni nafasi acheze. Bado tunaona ana vitu vipi sana.
Asante Masai. Maoni yako yako mujarab. Bana, gazeti la Nipashe tulione kwa pamoja. Nasema kwanza kuna habari picha kubwa hapa inaonyesha Simba Queens wakiwapelekea pumzi ya moto Yanga Princess. Jana kulikuwa kuna mchezo wa ligi kuu ya wanawake kati ya Simba Queens na Yanga Princess, na Simba Queens tukawafunga Yanga Princess magoli 3-1, na huu unakuwa ni ushindi wa pili ndani ya wiki tatu pekee. Tulikutana nao kwenye mechi ya ngao ya jamii tukawatoa kwa mikwaju ya penati. Kwenye mechi ya ligi kuu ya wanawake tukawafunga goli 3-1, jambo limeishia hapo. Na huu unakuwa ni ushindi wa tatu mfululizo kwa upande wa Simba Queens. Mechi ya kwanza dhidi ya Siasia tukashinda bao 5, mechi ya pili dhidi ya Baobab tukashinda bao 3, na mechi ya tatu dhidi ya Yanga Princess tumeshinda bao 3. Hii ni timu yetu na tuna jukumu kubwa la kuendelea kuiombea iweze kufanya vizuri. Sisi ndio vinara katika soka la wanawake, timu yetu inafanya vizuri kweli kweli. Mwaka jana tu imetokea bahati mbaya tukapoteza ubingwa kwa alama 1 dhidi ya JKT, lakini mwaka huu tumeanza vizuri, tumeanza na ubingwa wa ngao ya jamii, na kwenye ligi mpaka sasa tumeshinda michezo yote mitatu. Kwa hiyo tuiombee timu yetu na iendelee kufanya vizuri katika mbio zake za kuwania ubingwa. Lakini taarifa nyingine hapa inasema Kramo arejea, watatu wapya waja Simba. Kwenye dirisha dogo la usajili tayari tumemsajili Swaleh Karabaka kutoka JKU. Nadhani mnamfahamu hapa, ni kijana wa hapa, amecheza ligi hapa, mnafahamu ubora na uwezo wake. Na juzi tukamtangaza majira saa 7 mchana, na kwenye mechi mwalimu akampa dakika chache, lakini dakika chache ambazo mwalimu alimpa aliweza kuonesha ubora wake, kwa nini Simba tumeweza kumsajili. Ni kijana mdogo, umri wa miaka 23, atakapozoea zaidi mazingira na atakapozoea ushindani, ni kijana mahiri kweli kweli. Ni kijana ambaye atakwenda kutusaidia pakubwa sana Simba Sports Club, hasa kwenye eneo la pembeni. Ana uwezo mkubwa, anatumia miguu yote, ana akili, ana nguvu, ana spidi. Ni kijana ambaye Simba Sports Club tumelamba dume kweli kweli. Huyu mimi siwezi kumzungumzia sana, lakini ninyi mnaweza mkamzungumzia zaidi kwa sababu mmeishi naye hapa akiwa JKU. Ndio ilikuwa roho ya JKU, ndio ilikuwa silaha ya JKU, na Simba Sports Club tumemchukua, anakuja kutufanyia kazi. Lakini tumeambiwa kuna silaha nyingine iko bado JKU, Tunaangalia uwezekano mwingine wa kufanya mipango hapo. Kwa hiyo kijana Swaleh Karabaka tumeshamchukua na kazi yake ameanza kuionyesha. Nani anaweza kumzungumzia Swaleh Karabaka? Nyinyi mnamjua zaidi hapa. Hamna? Haiwezekani. Au wameangalia mechi za JKU? Kuna yule wakala yuko wapi yule wa JKU? Alikuwa anakunywa kahawa. Sawa. Lakini usajili hatujamaliza. Tumeanza na Swaleh Karabaka, bado wachezaji wengine wazawa tutawasajili na kuwatambulisha tukiwa hapa hapa visiwani Zanzibar, lakini vile vile bado wachezaji wengine wa kigeni ambao tutawasajili na kuwatambulisha tukiwa hapa hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla tuna maingizo mapya yasiyopungua 4 katika dirisha hili dogo la usajili. Wapo wachezaji wazawa na wapo wachezaji wa kigeni katika dirisha hili dogo la usajili. Na hawa ni wachezaji ambao tunaamini wakiingia Simba Sports Club watakuja kuleta impact kubwa na hatimaye mipango yetu ya kuitafuta nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na ubingwa wa Tanzania bara uende ukapatikane. Tuachane na gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni Simba Queens. Simba Queens yaitesa Yanga, Aisha atakata. Huyu ni Aisha Mnunka, mtoto wetu mmoja ana balaa vibaya mno. Ameshacheza mechi 3, ana magoli 5 mpaka sasa. Alifunga hat-trick mechi ya kwanza dhidi ya Siasia na jana akatupia goli 2. Ni mashine kweli kweli. Ni mwamba hasa. Mtoto mdogo namna hii lakini ana balaa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ndio taarifa kubwa ambayo imepewa nafasi katika gazeti la Mwananchi. Tumalizie na gazeti la Dimbani. Gazeti la Dimbani. Habari kubwa nasema surprise nyingine Simba hii. Vyuma vitatu kwa mpigo vyatua Msimbazi. Na hapa anaonekana General Benchikha akiwa atazama muda namna hii. Anaangalia ni muda gani nitaingia fainali ya Kombe la Mapinduzi. Ndugu zangu, huyu General Benchikha ni bonge moja la kocha. Ni kocha haswa. Katika nyakati ambazo Simba tumewahi kupata kocha bora, basi ni nyakati hizi. Masai, mzungumzie kidogo Benchikha.
Kwa Benchikha ni kocha mzuri sana. Ni kocha mzuri sana kwa sababu tumeona wote kwa watani wetu hapa Yanga, nadhani mnamjua wote huyo jamaa, mnamjua wote na ni kocha wetu wa Simba mpya, mnamjua wote kwa sababu mmekutana naye kule kwenye shirikisho umefika wote kwenye finali, alafu akawapapatua akawatoa wote, akasimisha wote gia yenu kwa sababu mlikuwa moto sana, alafu akazima gia zenu zote mkarudi nyumbani huku na machozi. Kwa hiyo wote kwa watani na sani, nyewe wenyewe mnamwamini kwamba tumempata jembe, tuna imani naye.
Mzee wangu hujatia neno. Benchikha, eh? Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baada ya salamu, mimi namzungumzia huyu kocha wetu. Kocha wetu kwa kweli ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, kwa sababu kikubwa ambacho amekionyesha ni pale kwenye shirikisho baada ya kuwatoa watani wetu, lakini pia walicheza na Al Ahly nao pia aliwatoa. Kwa hiyo ni kuonyesha huyu bwana ni mwamba kiasi gani, isipokuwa tumtani, kwa sababu hata akiona kitu kizuri lazima atafanyaje, atakidogosha. Lakini hii ndio ilivyokuwa watani wa jadi, sisi ambao tunatoka mbali tunawajua vizuri. Huu utani wetu mtu asiuone kama labda ni vita, hamna. Sisi tunataniana, lakini hata kuzikana tunazikana. Kwa hiyo huu ndio utani ulivyo, na huu utani ndio uliosababisha mpaka mpira wa Tanzania umefika hapa. Timu mbili hizi ndio zimesababisha mpira umepanda kimataifa na tunafahamika. Kwa hiyo huyu bwana ni kocha mzuri sana na ni kocha ambaye bonge la kocha. Kwa hapa tumelamba nini? Dume. Naamini kwa uwezo aliokuwa nao, hata ile jana alichokifanya baada ya kuona kuna udororaji fulani, alivyotia zile namba 3 zile, basi mambo alikwenda vizuri. Wale wote ambao walikuwa ni wana kidomodomo, vidomodomo vyao vifanyaje? Vilikatwa. Kwa hiyo tuliona mambo yalivyokuwa mazuri. Na laiti kama si hali tu tungewapiga hata 5, kwa sababu kuna nafasi kama 4 zote tulikosa sisi. Tungekuwa tushapiga hata 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo timu yetu kwa sasa hivi imepanda kiwango si cha kawaida. Mchezaji mmoja mmoja na kitimu pia tunacheza kitimu. Kwa sababu wale jamaa walikuja na nguvu si ya kawaida. Sisi tukawatulizia tu. Tukaenda kidogo kidogo na mpaka wakachoka. Walivyochoka tukaambia ngoja tukuingizieni yani mitambo sasa. Mitambo ikafanya kazi. Walibaki wamefanyaje? Wamedua mpaka na watani wenyewe pia wamedua huko waliko. Kwa hilo ni salamu na sisi tunawapelekea. Haya, salamu. Hadha, salamu alaykum wa alaikum.
Wewe Benchika.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naunga mkono hoja za Masai Muhammad Ali pamoja na shabiki mwenzangu wa Simba mwenzangu hapa alivyozungumza kuhusu Benchika, Mzee Ibrahim Sasa Mzee Ibrahim. Kwa kweli naunga mkono maneno yenu amko mmeongea, lakini kubwa sana naongea na mimi vile kuongezea katika hilo ni kwamba kwa kweli Benchika ni kocha. Na kwa kweli kocha hatukumpata kwa urahisi tu kama mnavyofikiria. Huyu ni kocha ambaye ni wa kimataifa na anajua jinsi gani.
Kocha wa Simba, washabiki wenzangu wa Simba kwa kutufikishia hapa timu yetu ya Simba. Inatuma sana. Unafahamu? Inatuma sana kuona timu inafanya vibaya. Lakini sasa tumefurahi sana kwa Simba ilipo. Na itaendelea zaidi mara mbili yake. Lakini tunachoomba tukichukua ubingwa bara, sawa? Mtupitishie na sisi Zanzibar Simba. Sio muipeleke Arusha, Mwanza, Shinyanga huko. Mtuletee na sisi hapa Zanzibar.
Si ndo maana nikasema kwamba hapa wewe ndo maana hapa Zanzibar ni pao bana.
Inatuuma. Ili shina tulia, tulia, tulia bwana, tulia. Ili shina ni Zanzibar. Mtupitishie kombe Zanzibar hapa. Lile kombe hasa liletwe Zanzibar. Kombe liletwe Zanzibar la Tanzania bara. Liletwe Zanzibar kombe. Tukiingia finali kule hatukuchukua ubingwa, lakini Simba ije hapa, ije Zanzibar hapa hapa. Tukutane hapa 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 na timu ya Simba. Inshallah.
Naongezea katika hilo alilozungumza ujamaa. Huyu amezungumza kiuhalisia vile ulivyo, lakini kiutaratibu wa movement sahihi hasa kabisa ya Simba nafikiri hajausoma. Tuangalie kuna kama 84 85. Mimi wakati huo ndo kwanza bado nafahamu zangu vizuri, mpaka hilo nafahamu zangu vizuri, najua ninachokiongea. Simba kipindi hicho ilikuwa hapa ina kitovu chake, na shadidia ile hoja yangu ambapo mmeiongea, ushafahamu Kama wao vile vile sasa hivi wamepoteza movement ya kupata kitovu, sisi tuna uwezo wa kutafutia sehemu ambapo wanaweza kuweka hata kama sio makao makuu, lakini ofisi kuu yao ikuwepo Zanzibar. Napendekeza ile Ahmed Ali, tusaidieni bwana. Hii timu iwepo Zanzibar na hapo vile vile. Zanzibar timu ya Simba inakubalika kuliko ni Yanga. Mwangalie nyinyi siku za nyuma ambapo mliamua sasa. Wewe ndo sijui hujazaliwa sijui au vipi kipindi hicho nafikiri. Unaona Simba ilikuwa imepiga kambi yake Zanzibar. Ilikuwa Yanga hatoboi.
Haya ndio maoni yanatakiwa. Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kwa utangulizi napenda kupongeza Bwana Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la FIFA. Napenda kupongeza pia benchi la ufundi la Simba. Napenda kupongeza kabineti mzima ya Simba. Kwanza nashukuru kupata ujio huu leo kututembelea Bwana Ahmed Ally. Tumefarajika kwa kweli Wazanzibari, kwa sababu si kitu cha kawaida. Mimi nadhani kwamba tokea kupata akili yangu sijawahi kupata hata siku moja kumuona msemaji wa Simba kaja kutukusanya mkusanyo kama huu tukapata kuongea naye live. Mimi utu uzima wangu nilionao, lakini kwa sura binafsi live namuona leo. Live ndo namuona leo Bwana Ahmed Ally. Kwa hiyo napongeza kwanza. Napenda kuwapongeza wachezaji wa Simba akiwemo Onana. Mwanzo tuliona kwamba Onana anatuboa, uchezaji wake ulikuwa ni wa kitoto sana. Lakini baada ya kupata changamoto za kocha aliyopo kajirekebisha na kajiweka katika position mzuri. Napongeza Wydad Casablanca wamekufa goli 2, alitupia Onana.
Jana Onana alitupia bonge la bao ambalo kwamba hata Cristiano Ronaldo hawezi kulifunga lile goli. Na Luis Miquissone pia apewe muda, kwa sababu Luis tunamjua ubora wake wakati awamu ya mwanzo anaanza kufika Simba, alivyokuwa akishirikiana na Clatous Chama, ilikuwa kwa kweli ni patashika kubwa. Wanayanga kwa kweli waliasika sana. Wanayanga kwa kweli barabara walikuwa hawazioni, walikuwa wanapita porini hivi, hawajui wamtoe kwenye position gani. Sasa mimi binafsi nimecheza mpira. Mchezaji kupanda kiwango na kushuka kiwango ni kitu cha kawaida katika soka. Kwa hiyo tusimchukulie mchezaji kwamba kashuka kiwango tukaanza kusema kwamba yule bwana hatufai. Ipo kamati ya uchunguzi wa mchezaji. Tumchunguzeni mchezaji kwanza, tatizo ni nini? Tatizo ni psychology. Ikiwa ni psychology, basi ipandishwe psychology yake. Nataka tuwapige Yanga si chini ya goli 6, ili tuoneshe kwamba sisi bora. Tumeingia klabu bingwa mwanzo na tumeingia mashindano mengi zaidi ya klabu bingwa kulikoni hata Yanga. Kwa hiyo wachezaji bwana wawe stop, wajitahidi sana, wapambane, wapambane kweli kweli, wasifanye masiara hata kidogo. Wahaza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simba oye! Simba oye! Mimi napenda nichukue nafasi moja au mbili ya kuongelea swala la maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Awali ya yote kwanza, Ahmed Ally, naomba uchukue ujumbe huu kwenye uongozi. Wanachama wa Simba walioko sasa hivi ni wengi, lakini ambao ni washabiki ni wengi kuliko wanachama. Sasa hebu bunini mipango ya kuhakikisha watu wanapata kadi. Kadi ziweze kuwafikia watu. Ikiwa kama mna matawi, basi hizo kadi zipitie kwenye matawi, watu waweze kupata kadi. Maanake kuna kutambiana wakati mwingine, wewe una kadi wewe? Wewe mwanachama wa Simba wewe, sio nini? Hapana. Ili moja kwanza la swala la kadi liwe muhimu sana. Lakini swala jingine ni kwenye usajili. Uongozi wetu wa juu kidogo unatufanyia mambo ambayo sio ya haki. Hatuyapendi. Hatuyapendi, hatuyapendi kabisa. Na kama wanaona kwamba wao nafasi zile ni za kibiashara tu, basi waende na biashara, hii klabu iendelee pale. Kwa sababu wanaoumia hapa ni wanachama na washabiki pale inapofanya vibaya. Na hasa kuna baadhi hata ya wachezaji wengine ndani ya klabu inaonekana kabisa ni mzigo. Ni mzigo. Na kila siku tumekuwa tunadanganyana, tunasajiliwa, ukisoma kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye maredio, unaambiwa kuna wachezaji sijui nani, sijui nani, sijui nani, lakini hakuna. Matokeo yake tunakutana na wale wale ambao tuko nao, japo kuwa wanafanya vizuri, lakini bado wanataka kuongezewa nguvu zaidi ili klabu yetu iweze kuendelea zaidi, kwa sababu ni klabu moja ambayo inajulikana Afrika na dunia. Sio kwamba inajulikana Tanzania tu, Zanzibar, sijui na Dar es Salaam, hapana, ni na dunia. Sasa ili tuonyeshe ubora wetu, basi tuwe na wachezaji kweli, na sisi wachezaji ambao kweli ni wachezaji wazuri. Yanga wanatuzidi nini? Wanatuzidi kitu gani? Umesikia? Kwa hiyo mimi nafikiri Benchikha naye vivyo apewe nafasi kwa wale wachezaji ambao anaona kwake ni bora, vile vile apewe muda wa kuweza kusajili na aweze kuruhusiwa na asingiliwe sana, ili klabu yetu iweze kuendelea zaidi. Asanteni sana.
Nizungumze kidogo.
Sawa.
Mimi natoa shukurani kwa sababu ni mwisho mwisho sasa hivi. Shukurani zangu zote hasa kwanza zimuendee huyu semaji la CAF. Huyu bwana amekuwa ni shupavu. Kitu anachokifanya hana tofauti na rais wetu ambaye ni awamu ya 6 au ya 5, Magufuli. Alikuwa hana kificho, watu watatu wanaweza wakakaa na akala hata gengeni. Na leo tunamshuhudia naye, sisi tunaye hapa anakula hapa gengeni na tunaye. Sisi tulikuwa tunamuona kwenye runinga tu. Leo tumekaa naye wala hana wasiwasi na sisi hatuna wasiwasi. Hili ni jambo ambalo natoa shukurani sana kubwa kwa huyu bwana, kwa sababu hakuna timu yoyote inayoweza kufanya kama anachokifanya huyu. Huyu bwana anajiamini na tunamwomba aendelee kujiamini, na anapoendelea kujiamini na Simba itaendelea kujiamini, kwa sababu yeye ndio mfikishaji mambo ya Simba kwa wananchi. Yeye ndio speaker. Kwa hiyo hiki anachokifanya tunamwombea katika kazi hiyo. Allah atamjalia sana Na timu yetu itafika mbali. Kama anavyosema kwamba timu yetu sio ya Tanzania tu. Hii timu ni kwa kidunia sasa hivi wanaitizama sana kwa jicho la tatu. Kwa hiyo na kitu ambacho nikirudi kwa kocha tena. Kocha kafanya mambo makubwa kwa muda mfupi. Katufufulia watu wawili, akiwepo nani? Onana na Miquissone. Mnaelewa vizuri? Kocha katufanyaje? Katufufulia watu wawili, Onana na Miquissone. Lakini na kocha aliyepita pia tunamshukuru kwa sababu naye pia alikuwepo hapa, katufufulia nani? Kibo. Mimi ni mtu naangalia tathmini za watu. Kaondoka lakini tathmini yake naiona. Kwa hiyo ametufufulia hao. Hao watu wanaoweza kufufua vipaji si watu wa kawaida na si wote wanaoweza kufanya hivyo. Ila wale wengine ni fukuza fukuza tu. Waweza ukamfukuza mtu akienda kwenye timu nyingine akaja anatujeruhi sisi. Kwa hiyo huyu bwana ni bonge la kocha, inabidi tumshukuru kwa hilo. Lakini shukrani zote kubwa nazipeleka kwa viongozi wa Simba. Akiwepo nani? Mo Dewji. Watu wengi husema sijui kala pesa kafanya nini. Hayo anayofanya mangapi? Na wale wote ambao wanazungumza sijui Mo kafanya hivi, kafanya hivi, wale wote ni wapandikizaji, wanapandikizwa wale. Anaweza akavaa mtu nani hii jezi ili ajifanye kwamba ni Simba, aelezee Simba mimi sijui hatumtaki fulani, kumbe ni Yanga huyu. Kwa hiyo utani ndivyo ulivyo. Kwa hiyo tuwe na jicho la tatu la kuelewa kwamba wanayezungumza huyu anaonyesha huyu ni pandikizo tu, makusudi tu ili apate kutuumbua. Kwa hilo ni jambo ambalo kiongozi wetu anakwenda vizuri na tunamuombea naye vile vile ashikamane na sisi na aendelee pia kutufanyia mambo makubwa katika timu yetu. Insha Allah iwe ina wachezaji wakubwa wazuri, ifike kimataifa zaidi. Hilo ndio langu kubwa.
Asante, tumalizie na mzee hapo. Tumalizie tufunge siku yetu. Oso bana, karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aya, Mheshimiwa Ahmed Ally
Rabaika.
pamoja na viongozi wenzio wa Simba Sports Club, chama kubwa, wao wanasema kwamba ni timu ya wananchi, sisi tunaita kwamba ni timu ya wenye nchi, ndio eh? Kwa hiyo kwanza ni mwenye nchi, kwanza kabisa ni mwenye nchi, baadaye ndo anakuja wananchi. Kwanza ni nchi, baadaye ndo wanakuja watu, sio? Wazee wanajua mingi, sio? Watakaa kitako, wakikaa kitako watatoka, wakitoka watayaona, wakiona watatengeneza, yakitengenezwa watarudi. Ni aibu.